Your Excellency President Dr. William Samoei Ruto, CGH, the President of the Republic of Kenya, and the Commander-in-Chief of the Defense Forces. Dr. Francis Atwoli, Secretary General of COTU, Honorable Musalia Mudavadi, the Prime Cabinet Minister, Honorable Dr. Alfred Mutua, EGH, the Cabinet Secretary, Minister of Labor and Social Protection, all senior government officials present. Your Excellency, before I proceed, I will request you and the whole congregation to stand up, maana tulipoteza jana Mheshimiwa Charles Ong'ondo Were, MP Kasipul. Yeye alikuwa ni champion ya wafanyakazi. It's unfortunate jana aliaga. Kwa hiyo, Your Excellency, kwa heshima hiyo, na najua alikuwa anasaidia serikali yako na kusaidia wafanyakazi pia, ningeomba heshima hiyo tusimame kwa dakika moja. Your Excellency. Thank you very much, Your Excellency. We can sit down. Your Excellency, allow me in my capacity as the Chairman General of COTU to formally welcome you, Your Excellency, to the 6th anniversary of International Labour Day celebration here in Kenya. We appreciate for your coming. At the same time, Your Excellency, allow me to thank you.
Pia mic kidogo.
Allow me to thank you for operating an open door policy for workers whenever they seek your audience like today. Equally, Your Excellency, let me welcome and thank all Kenyan workers who are gathered here today and those watching us from their homes or places of work. Allow me also, Your Excellency, to now again thank you. Saa ingine kuongea kama mtu abane kwa kiti ni hatari sana. I don't know what to say. So, Your Excellency, this Labor Day is very important for our Kenyan workers and the whole world. Na tunaomba ya kwamba wewe umekuja leo hii na umeona umati huo ambayo wamekuja. Tunataka kushukuru. Najua Dr. Atwoli atakuja kuzungumza, lakini nakushukuru tena, maana ulikuwa hapa last year na cabinet yako na leo umekuja. Kwa hiyo tunashukuru. Kile naomba tu ni ya kwamba asante kwa employers. Na Your Excellency, kuna employers aina mbili, because mimi namaliza. Aina ya kwanza ni wale wanachunga wafanyakazi na wanalipa taxes.
Aina ya pili ni employers ambaye wananyanyasa wafanyakazi na pengine walipe taxes. So naomba through Minister of Labor, Dr. Atwoli iko hapo, turekebishe mambo hayo kwa ajili ya wafanyakazi, maana hatutaki kuissue strikes. Sisi ni watu wangwana, na kwa hiyo ninaomba wafanyakazi walindwe na wasaidiwe wherever they are. Your Excellency, sasa I want to recognize a delegation from Egypt. We have a delegation from far end Egypt who have come all the way. It is the COTU of Egypt, and they are here, Your Excellency. They have come to join us together with you. Kindly, I want to recognize them to stand wherever they are. They are led by Brother Eid, the Secretary General equivalent to COTU in Egypt. I don't know where they are. You can stand up. Let Excellency see you. Is the Secretary General of Egypt. Your Excellency, I want to call now upon Dr. Francis Atwoli. Dr. Francis Atwoli, umekaa na yeye, tumekaa pamoja naye. Na si mtu rahisi sana, unajua yeye bado iko na nguvu mingi. The last time nilijua yeye alikuwa na watoto 18. Your Excellency, it's very important. Ujue ni mtu ya nguvu sana. Sisi wengine tulifunga chapter hiyo, lakini ukiona yeye hivyo bado iko na, niseme yeye bado iko na ile mama ya mwisho yang yang. So mtu kama hiyo, Your Excellency, si mtu rahisi sana. I thought mngepiga makofi upande hiyo. Bana rais. Kwa hiyo nashukuru kwa kazi yako hiyo, kuendelea hivyo, wewe endelea, lakini tusaidie wafanyakazi. It is now my time, Your Excellency, to welcome Dr. Francis Atwoli, na ningeomba makofi tafadhali Dr. Atwoli, katibu mkuu wa COTU.
Ah, Reverend, sometimes you can make me laugh. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense